Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimefungua milango miwili muhimu kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Mlango wa kwanza ambao tunaufungua leo ni mlango wa kuruhusu watiania wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuweza kutia nia ya urais. Na mlango wa pili ambao tunaofungua leo ni kwamba pamoja na sisi kufungua mlango wa watiania wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunafungua vile vile mlango wa majadiliano na vyama ambavyo vina dhamira ya kweli ya kushirikiana kuiondoa CCM madarakani, kuweza kuingia kwenye majadiliano na sisi ya ushirikiano wa vyama. Kwa hii ni milango miwili muhimu ambayo kupitia tangazo hili tunatangaza kuifungua rasmi. Sasa kwa upande wa mlango wa watiania wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni vyema wanachadema wote na wanahabari mkarejea kwamba chama chetu kinao mwongozo wa chama, maana chama hiki kinaendeshwa kwa katiba, kanuni, maadili, itifaki, miongozo, taratibu. Sasa chama kinao mwongozo wa kutangaza kusudio la kuwania nafasi za uongozi kwenye vyombo vya uwakilishi serikalini. Na katika mwongozo huu, pamoja na mambo mengine, mwongozo umetaja utaratibu wa kusudio la kutangaza nia ya kugombea. Na katika mwongozo huu kipengele cha 1G cha mwongozo kinatamka kwamba kwa nafasi ya urais, taarifa. Nieleze wazi kwamba nimekwisha taja tarehe za tangazo na utaratibu unaohusika. Utaratibu unaohusika na mchakato huu ni kuandika barua kwa katibu mkuu. Ni wazi hiyo barua inaambatana na wasifu vile vile wa mtu anayekusudia nia. Tukishapata barua rasmi, kwa hiyo ambao wametia nia kwenye vyombo vya habari, kama bado barua haijaja kwa katibu mkuu wa chama, siwezi kuzungumzia. Mimi nitazungumza kuhusu watiania ambao katika muda huu ambao tumeutamka wataandika barua kwa katibu mkuu wa chama kuanzia tarehe 3 na mwisho wa kufanya hivyo ni tarehe 15. Kamati kuu itakaa, itatafakari kutokana na watiania walioandika barua pamoja na wasifu wao, alafu kamati kuu sasa itatoa mwelekeo kuhusiana na hatua zinazofuata. Kwa hii ni mandate ya kamati kuu ya chama. Umeuliza swali kuhusiana na swala la mgombea mwenza. Mchakato wa utaratibu wa kumpata mgombea mwenza umetajwa vizuri ndani ya katiba na sio uamuzi wa mgombea binafsi. Kwa hiyo mgombea mwenza wa urais kupitia tiketi ya Chadema sio uamuzi wa mgombea urais binafsi, ni uamuzi wa chama. Kwa chama kitafuata utaratibu wa kikatiba kuweza kufanikisha jambo hili, lakini ambacho tunapenda kuwahakikishia tu Watanzania, tumefungua milango, naamini Chadema inao wanachama wenye sifa na uwezo wa kuweza kushika nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Chadema inao wanachama wenye sifa na uwezo wa kuwa wagombea wenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na baada ya maamuzi ya vikao vya chama, naomba kutangaza sasa tarehe za mwanzo wa zoezi hili na mwisho wa zoezi hili la kutangaza nia ya kusudio la kugombea. Milango hii imefunguliwa kuanzia leo, kuanzia tarehe ya leo, na mwisho wa kufunguliwa kwa mlango huu wa kutia nia ya kusudio La kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni tarehe 15 mwezi Juni. Kwa kuanzia leo, kuanzia tarehe ya leo tarehe 3 mwezi Juni mpaka tarehe 15 mwezi Juni ni ruksa kwa yoyote mwenye dhamira, mwenye nia ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chadema kuweza kutia nia ya urais kwa utaratibu kwa tarehe hizo ambazo nimezieleza, kuanzia leo tarehe 3 mwezi Juni mpaka tarehe 15